Bwana asifiwe. Siku ya leo nakuletea mambo 10 ambayo yanaonesha au ni viashiria ya kwamba mahali fulani au kanisa linahitaji uamsho. Pakiwa na mambo haya, ni dalili mojawapo ya kwamba uamsho unahitajika katika kanisa hilo au mahali hapo. Pointi hizi zilitolewa na mwana uamsho wa zamani na mwinjilisti wa kimataifa anaitwa Charles Finney. Mwinjilisti huyu katika mikutano yake na uamsho wake ulikuwa ukisababisha mji mzima kuokolewa, wenye dhambi walikuja wakiokolewa, baa zilifungwa na watu kuacha dhambi. Kwa hiyo kuna pointi ambazo amezitoa, nami kwa nia ya kutamani kueneza ufahamu huu katika kanisa la Mungu, nimeamua nikuletee pointi hizi ili uweze kujipima na kuona ya kwamba jinsi wewe mwenyewe ulivyo au kanisa ulipo au eneo lilipo lina hali gani ya kiroho. Nina imani ya kwamba uamsho ni kitu ambacho kinahitajika sana katika kanisa la Mungu la leo Tanzania, na si Tanzania tu bali hata Afrika na ulimwengu mzima. Na watu wamekuwa wakimwomba Mungu miaka mingi kwa habari ya uamsho. Kwa hiyo pointi hizi 10 zikupe kujipima na kuanza kuona ya kwamba pana haja ya kuwa na uamsho. Lakini pointi hizi ni chache tu ambazo zimeorodheshwa. Haina maana ya kwamba ni vitu hivi, ni vingi ambavyo vimeorodheshwa, lakini kwa neema ya Mungu nimejaliwa kuvileta vitu hivi ambavyo vinaweza kusaidia. Na pointi ya kwanza ambayo pakiwa na dalili hii panaonyesha ya kwamba panahitaji uamsho ni kwamba uamsho unahitajika iwapo Wakristo wameacha upendo wao wa kwanza na hawana tena wivu juu ya Bwana na hawana tena msukumo wa ndani juu ya Kristo kama ambavyo inapaswa kuwa siku zote. Ukiona kwamba eneo fulani au Wakristo wameacha ule upendo wa kwanza kwa ajili ya Kristo, hawana ule msukumo wa ndani na wivu ndani yao kwa habari ya Yesu Kristo na wokovu, ni wazi kwamba eneo hilo linahitaji uamsho ili kurejesha tena upendo wa kwanza, ili kurejesha wivu wa Bwana ndani yao. Ni kama ambavyo tunaona wakati taifa la Israeli limemwacha Mungu, Eliya alikuwa na moyo wa wivu, alikuwa na wivu wa Bwana ndani yao na kutaka kuleta uamsho tena kwa taifa la Israeli. Na upendo wake aliokuwa nao juu ya kazi ya Mungu ndio ambao ulifanya pale kwenye mlima Karmeli kugeuza lile taifa pia likamrejea Mungu tena. Kwa hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi namba 2 au kiashiria namba 2, uamsho unahitajika wakati Wakristo wamekuwa na fahamu za kidunia na wanajali sana mambo ya duniani. Wanaongea kuhusu siasa, wanaongea kuhusu biashara na habari zinazovuma kwa siku kuliko kuzungumza habari za Kristo na kazi yake, utakaso wa roho zao na wokovu kwa wasiomjua Mungu. Ukiona kwamba eneo fulani au kanisa au Wakristo wa eneo fulani au Wakristo wa kanisa fulani wamekuwa ni watu ambao wanajali sana mambo ya duniani, wanaangalia sana maendeleo ya duniani, kinyume na Biblia ambayo inasema kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii au tusiangalie mambo ya dunia hii, bali tutafakari mambo yaliyo juu. Ukiona Wakristo wamekuwa ni watu wa kujali sana mambo ya duniani, hatusemi ni vibaya kufuatilia habari za duniani, si vibaya kufuatilia habari za siasa, kujua kwenye nchi yako hali na kwendaje, lakini hatutegemei ya kwamba siasa au biashara au habari zinazovuma mitandaoni, kwenye magazeti na vyombo vya habari, ya kwamba viwe kipaumbele cha Mkristo anayekwenda mbinguni. Inatarajiwa kwamba Mkristo aikuze kwanza kazi ya Mungu, ajali sana maneno ya Mungu, kwa sababu tumeambiwa tutaishi kwa neno la Mungu, na Biblia inasema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali ukitafakari usiku na mchana. Kwa hiyo ukiona hata we mwenyewe au eneo lilopo ya kwamba watu wamekuwa ni wenye fahamu za kidunia, wenye kuangalia sana mambo ya duniani, nani amesema kipi, nini kinavuma mtandaoni, habari za muziki, habari za michezo, vitu ambavyo ni vya duniani ambavyo havina uhusiano na ukuaji wa roho wa mtu au haviwezi kumuokoa mtu mwingine na haviwezi kulisaidia kanisa. Ukiona kuna dalili ya viashiria hivi ndani ya moyo wako au ndani ya Wakristo wengine, ujue kwamba hapo panahitaji uamsho wa watu kulijali Neno la Mungu. Tunasoma kwenye kitabu cha Samueli, enzi zile za kuhani Eli. Biblia inasema ya kwamba na kipindi hicho neno la Mungu lilikuwa ni adimu, wala hapakuwa na mafunuo waziwazi. Kwa hiyo kazi ya Kristo ilikuwa imepoa, kazi ya Mungu ilikuwa imepoa kwenye kipindi hicho. Watu walikuwa wamegeukia habari nyingine, hapakuwa na neno la Mungu. Kwa hiyo ndivyo hivyo, ukiona ya kwamba watu hawajali tena neno la Mungu, wamekuwa wakijali vitu vya duniani, ujue kwamba mahali hapo panahitajika uamsho mpya wa kuamsha watu kupenda tena kazi ya Mungu. Lakini point namba 3, uamsho unahitajika wakati kanisa limekuwa na ibada zenye mfumo rasmi. Ibada zinahudhuriwa na watu wachache na mifumo ya ibada hiyo haina uzima wa roho ndani yake. Watu hawasukumwi tena na upendo wa ndani na upendo wa Roho Mtakatifu kuhudhuria ibada. Ukiona kwamba watu wamekuwa hawasukumwi na ule msukumo wa ndani kuhudhuria ibada. Tunaona sehemu nyingi leo hii kuna vitu vingi ambavyo vinaigizwa kwenye ibada ili kuwavutia watu. Kwaya zinaimba nyimbo za staili fulani ili kuwavutia watu. Kumeingizwa mpaka mangonjela, maigizo na vitu vingi ndani ya kanisa ili kujaribu kuwavutia watu, kuweka vitu vya kidunia dunia vya kuentertain roho zao ambavyo haviwezi kuwageuza, vitu vya kuwaburudisha tu watu ili wahudhurie ibada. Kwa ukiona kanisa limekuwa na ibada za namna hii, ibada ambayo unaweza kuitabiri, ibada ambayo imekuwa ni ya mfumo rasmi ya kwamba kitaanza hiki, kitafanyika, kitafanyika hivi, hakuna dalili za Roho Mtakatifu kutawala na kuziongoza ibada hizo. Kwa hiyo ni dalili kabisa ya kwamba eneo hilo linahitaji uamsho. Eneo hilo linahitaji uamsho. Watu wanasukumwa kuja ibadani, watu wanachelewa kwenye ibada, watu hawana msukumo wa wao wenyewe na ushuhuda wa ndani kuwasukuma waende katika ibada hizo. Kwa hiyo pakiwa na ibada za namna hiyo, kanisa likiwa limefikia hali hiyo, ujue linahitaji uamsho wa Roho Mtakatifu kuwa katika kanisa hilo. Lakini point namba 4 ya kwamba uamsho unahitajika wakati Wakristo wamekuwa wavivu kutekeleza wajibu wao kwa Kristo, wanapuuzia hata mambo wanayojua kuwa ni wajibu wao katika kanisa. Hawana tena kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, wala nguvu ya kuishi maisha ya utauwa hakuna tena ndani yao. Ukiona kwamba Wakristo wamekuwa ni watu wa kusukumwa kutekeleza kazi ya Bwana, ikitangazwa maombi wanasukumwa, ikitangazwa kwamba patakuwa na ushuhudiaji wanasukumwa, ikitangazwa ya kwamba kuna utoaji mpaka watisho wanasukumwa. Lakini hata zile kazi za kujitolea, mfano kufanya usafi kanisani na kufanya kazi zingine, tunaona makanisa ni makubwa mpaka yanaajiri watu wa kufanya usafi na yanalipa hela, lakini yana washirika wengi. Kwa hiyo ukiona dalili kama hizi ya kwamba watu hawana ile tena bidii ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wao wenyewe ndani kusukumwa kuwashuhudia watu, hata kama mchungaji hajasema, hata kama viongozi wa kanisa hawajasema, wao wenyewe kujitoa kufadhili vitu vya kanisa na kujitoa wao wenyewe kwa nguvu zao, kwa mali zao, ujue kwamba mahali hapo panahitaji uamsho wa Roho Mtakatifu kulisaidia kanisa hilo. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Ukiangalia pointi hizi tunaona hali ambayo tunayo, vingi vinaonyesha kwamba tunahitaji kanisa liweze kuamshwa. Lakini point namba 5, kwa nini uamsho unahitajika? Viashiria gani? Uamsho unahitajika wakati Wakristo wamepoteza moyo wa huruma na shauku juu yao walio dhambini, hata watoto wao na ndugu zao. Ukiona kwamba Wakristo wanajijali wao wenyewe, hawana tena ile huruma na ile shauku ya kutamani ya kwamba watu walioko dhambini waokolewe. Pia mahali hapo panahitaji uamsho. Unaweza kuangalia leo hii ni watu wangapi ambao wanawashuhudia majirani zao waje kanisani. Watu hawako concerned tena na roho za watu wengine, wanajiangalia wao wenyewe. Na hatua mbaya zaidi ambayo imeelezewa hapa na Charles Finney ni kwamba inafikia mahali ya kwamba hata wazazi wanapoteza ile huruma juu ya watoto wao. Mzazi hajihusishi na kujua watoto wake watakwenda mbinguni au watakwenda jehanamu, au watoto hawajihusishi na wazazi. Ana ndugu wengine, hata majirani. Mtu anakuwa ameokoka, lakini hata majirani zake hawajui ya kwamba ameokoka, hajafanya hata namna moja kuwaalika kanisani au kuwashuhudia habari za Kristo. Pakiwa na hali ya namna hiyo ya kwamba Wakristo au kanisa halina tena ule msukumo, halina ile huruma kwa ajili yao walio dhambini, ujue mahali hapo panahitajika uamsho wa kuamsha tena roho za watu kutenda kazi za namna hiyo. Lakini point namba 6, uamsho unahitajika mahali ambapo hakuna maombi kabisa au kuna maombi kidogo kwa ajili ya kuombea dunia iweze kuokolewa. Ukiona kanisa au Wakristo au mahali fulani maombi ambayo yanaomba kwa ajili ya kuiombea dunia iokolewe yamekuwa ni kidogo au hakuna kabisa, unaweza kuona ya kwamba mahali hapo pana hitaji uamsho. Unaweza kupima katika kanisa lako au katika maombi yako wewe mwenyewe, ni mara ngapi unajitoa ya kwamba nitafunga siku 3 nikiombea watu waokolewe. Mara nyingi watu ukikuta wanaomba maombi ya vita ya kupiga maadui, maombi ya kumiliki na kutawala. Kwa hiyo ukiona ya kwamba pana dalili ya namna hiyo, hakuna maombi ambayo yanatolewa kuomba kwa nguvu kwa ajili ya watu walio dhambini, ni wazi ya kwamba eneo hilo linahitaji uamsho wa kuombea watu ambao wako dhambini. Pointi ya 7 ambayo inaonyesha kwamba eneo fulani au kanisa fulani linahitaji uamsho ni kwamba uamsho unahitajika wakati maombi binafsi na maombi ya familia yanakuwa yamepuuzwa. Watu hawawezi kuomba tena kwa ajili yao binafsi. Mtu mwenyewe kujitoa, kuweka ratiba yake ya kwamba nitamwomba Mungu kwa muda kadhaa au nitafunga siku fulani, inakuwa imeondoka. Lakini hata maombi ya familia yanakuwa yameondolewa. Familia za Wakristo haiwezi kukaa pamoja tena, wakaomba kwa pamoja, wakaomba mahitaji yao, wakajua changamoto zao kiroho, wakasoma neno la Mungu kwa pamoja kama familia, inakuwa imeondoka. Kwa hiyo ukiona kuna dalili hiyo, ufahamu moja kwa moja kwamba mahali hapo panahitajika uamsho. Pointi ya 8 ambayo inaonyesha uamsho unahitajika. Uamsho unahitajika wakati upendano wa ndugu miongoni mwa Wakristo unakuwa upo kwenye kiwango cha chini. Wakristo hawawezi kupendana tena. Mtu hawezi kutafuta kujua Mkristo mwenzake ana changamoto gani, anaishi namna gani, hali yake ya kiroho ikoje, hali yake ya kiuchumi ikoje, familia yake ikoje, ni yapi anapitia. Bali anakuwa ni mtu anayejiangalia mwenyewe. Upendano wa ndugu unakuwa umeisha au umepungua. Hata kama mtu akipitia mambo kadhaa, akipitia changamoto fulani, hakuna watu ambao watakuja kumtia moyo na kutamani kumrejeza. Hata kama mtu akiondoka kanisani, hakuna anayehusika kumfuatilia kujua ya kwamba kwa nini ameondoka. Wanafikiri tu kwamba yamkini ameondoka kwa matatizo yake. Kwa hiyo upendano wa ndugu unapokuwa haupo katika kanisa, inaonyesha ya kwamba mahali hapo panahitajika uamsho. Na pointi ya 9 ambayo ikiwepo dalili hiyo katika kanisa na mahali popote pale, inatuonyesha ya kwamba panahitajika uamsho. Uamsho unahitajika wakati pana matabaka, kuhukumiana na kutengana kwa sababu zisizo za kiroho. Wakristo wanaweka msisitizo juu ya utofauti wao na wengine hadi wanapoteza moyo wa upendo kwa wengine. Panakuwa na matabaka ndani ya kanisa, labda ya kielimu, ya kiitikadi, ya kithiolojia, ambayo yanakuwa si ya kiroho. Na hivyo vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo sio vya kiroho vinatiliwa mkazo sana kuliko kuangalia mambo ambayo ni ya roho. Wakiona watu wamekuwa wenye tabia ya namna hii ya kubaguana, ya kuhukumiana, ya kuangalia utofauti wao, sisi tuko hivi, wale wako vile, kanisa letu liko hivi, sisi tunaamini hiki, wale wanaamini kile, ambavyo sio vya kiroho ila tu ni vya kibinadamu na taratibu ya maongozi na taratibu za dhehebu fulani. Mahali hapo panaonyesha kwamba panahitajika uamsho ili kuweza kurejeza tena ile hali ya umoja wa kikanisa. Bwana asifiwe sana. Na pointi ya mwisho ambayo ikiwepo mahali fulani inatuonyesha kwamba panahitaji uamsho ni kwamba uamsho unahitajika wakati Wakristo wamepoteza ushuhuda wa ndani wa Roho Mtakatifu. Hawafurahii wokovu, hawana uhakika na wokovu wao na wala hawana uhakika na imani yao. Wanatawaliwa na hali ya mashaka na kutoamini kiasi kwamba wanatilia mashaka neno la Mungu na kile kinachohubiriwa. Wakati ambapo Wakristo wanakuwa hata ukimuuliza ya kwamba ndugu umeokoka, anasema mimi sifahamu, anayejua ni Mungu. Anapoteza ule ushuhuda wa ndani, kama ambavyo Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja nasi ndani yetu ya kwamba tu watoto wa Mungu. Kiasi ya kwamba mtu anakuwa na mashaka na kile ambacho kinahubiriwa, anakuwa na mashaka na neno la Mungu. Ukiona pana hali ya Wakristo Wa namna hiyo, ujue mahali hapo panahitajika uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Ni pointi chache ambazo nimekuletea ambazo zinaonyesha kwamba pakiwa na dalili hizi panahitajika kuwa na uamsho. Unaweza kujipima we mwenyewe hali yako kama Mkristo, lakini unaweza kuangalia katika eneo ulilopo au kanisa ulilopo. Ni wazi ya kwamba mambo mengi ambayo yapo kwa sasa yanahitaji mabadiliko. Kanisa linahitaji kutembea katika nyakati za matengenezo na uamsho na nyakati za utakaso, hasa tukiwa katika nyakati hizi za mwisho ambazo tunatarajia kurudi kwa Yesu Kristo kama dalili ambavyo zinaonekana. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa na moyo wa kutamani kazi ya Mungu iendelee na ambaye unatamani kuona mabadiliko ya kiroho, wewe ambaye umekuwa ukihusika na kuombea watu waweze kuokolewa, kuhusika kuombea kazi ya Mungu na kujitoa kwa namna yote. Kazi yako si bure. Endelea kuomba Mungu ya kwamba Mungu aweze kuachilia tena roho ya uamsho ndani ya kanisa na ndani ya Wakristo ili kazi yake iweze kuendelea. Mungu akubariki sana. Niombe uwe balozi wa kusambaza mafundisho haya. Nina imani pointi moja ama nyingine inaweza kukusaidia wewe, lakini pia kumsaidia mtu mwingine. Na nikuombe pia SUBSCRIBE kwenye channel hii. Channel hii tunafanya kazi ya Mungu. Natamani kuona kazi ya Mungu ikiendelea. Kwa hiyo unapofanya hivyo unakuwa unatusapoti ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na kwa kufanya hivyo na kuombea Mungu akubariki wewe, maisha yako na kazi yako na familia yako. Lakini cha msingi zaidi, endelea kumpenda Mungu, endelea kuishi maisha ya utakaso. Ni nyakati za mwisho, tutamani tumlaki Bwana mawinguni. Na mimi furaha yangu ni kwamba siku moja tuonane mbinguni, hata kama sitakuona hapa katika dunia, siku moja tuonane mbinguni. Mungu akubariki sana.